Kile anachokiongea ni kwa sababu ya kuingia darasani na kufanya course hizi za coaching. Yaani kama mtu umemsikiliza kote, lakini kuna maneno ambayo alikuwa anajirudia, na yeye alikuwa anajirudia ni ya msingi sana, na ana maana kwa nini alikuwa anayarudia hayo maneno. Falsafa ya kocha, kocha atamhitaji afanye nini, ni vitu muhimu sana. Ni yani mara nyingi huwa tunavichukua yani kama vile hatuvizingatii.
Mm.
Naelewa kwa sababu unahitaji pia labda upigwe msasa mahala, ndio vitu hivyo pia vitakuwa vinakaa kichwani. Ni muhimu sana kujua kocha anahitaji nini kutoka kwako. Yaani hilo ni muhimu kweli kweli, na ndio maana makocha hawachukui tu muda wote wanapanga koni sijui vipi. Ni lazima atamchukua kila individual, kila mchezaji atamwambia nini ninachotegemea kutoka kwako, na wewe mchezaji nini unachokitaka kutoka kwangu kusikia. Kwa kunakuwa na yale mabadilishano ya maongezi, constant dialogue, lazima muwe mnaongea hivi. Kwa ni muhimu sana alipo majukumu aliyokuwa anapewa Beshem, inawezekana akaja huko alafu Maki akamwangalia akamwambia, mimi ninachotaka wewe ufanye katika timu yangu kwa jinsi mimi ninavyotaka timu icheze ni hiki na hiki na hiki, bila kuondoa yale makali yako yaliyokufanya sisi tukusajili. Kwa hiyo falsafa ya mwalimu, inawezekana falsafa ya kocha wa kule tofauti na Maki, vitu viwili ni tofauti. Kwa hiyo yeye jinsi atavyokuwa anahitaji OKRAH acheze ndivyo hapo Palasa anavyosema itajulikana ni kiasi gani atakavyoisaidia Simba. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu mtu anaweza akaja akisema, bwana yule mchezaji gani, kumbe yuko kazidi zaidi, mzuri zaidi, ama anatoka. No, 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 no. Inategemea na mazingira wale wanaomzunguka na kocha anahitaji kutoka nini kutoka kwake. Ukiangalia takwimu zake za magoli tu na assist, lazima yani kama mshabiki wa Simba kuna matumaini fulani unayapata, unaona okay, kuna mchezaji humu ndani yake humu, yupo humu. Na hiyo nafikiri ndo bahati mbaya ambayo tunayo barani Afrika, yani zile access. Sasa tutapata labda ligi ya Afrika Kusini, maybe Champions League tukiwa tunaangalia Confederation kidogo, nafikiri ligi ya Zambia mara chache huwa nafikiri inaonyeshwaga katika hivi vingamuzi vyetu ya Rwanda.
Rwanda pia kule.
Kwa hiyo ile access kama tunavyoona kuangalia barani Ulaya vile, huku tumenyimwa.
Ni wakati ni sahihi kusema kusubiri kuona atafanya kitu gani akiwa na Simba,
Ya, nafikiri kwa mfano kuna mtu amenitumia message ameniambia kitu ambacho wachambuzi labda mnapata ugumu au ambacho kisio sahihi kusema tusubiri kwanza mtu acheze, na wakati mchambuzi unatakiwa uanalyze huyu mchezaji sasa hivi, alafu baadaye unaenda kuchallenge kile ulicho analyze.
kwa sababu of course namba tu zile za takwimu ambazo zimeandikwa pale hazitoshi wewe kuanza kumzungumza, lazima umuone mchezaji anacheza bila shaka.
Then aya hazitoshi. Yeah.
Yeah, ni vizuri kabisa, lakini nilijaribu kutafuta sasa, nisipofanya vizuri kuna mtu atakuja kuchukua nafasi, lakini ana uwezo pia wa kucheza kama namba 10 katikati ya uwanja. Tangu ameondoka Luis Miquissone, unajua kipindi Simba wako na Didier Gomes da Rosa alikuwa ametengeneza kitu kinaitwa quick vertical play. Quick vertical line ulikuwa unamkuta Chama, Larry Bwalya na Morrison au na Miquissone. Hawa wote wanashuka kwa double pivot, wanakuja kuchukua mipira, wanasambaa pembeni. Walikuwa wanakosa mtu mwenye uwezo kama wa Miquissone, kitu ambacho alikuwa anafanya kwa siku za hivi karibuni. Lakini kwa kuwa huyu jamaa ana uwezo wa kucheza katikati na pembeni, means atakuja kuadi hicho kitu. So kwangu mimi I think kama mpira wa Tanzania utamkubali na mfumo wa mwalimu utamkubali, Simba wamepata mchezaji mzuri.
Asante, asante sana.